La kwanza, siku ile nilikuja hapa kuongea, niliwaongelea wasanii wale wapiga mziki. Kumbe siku hiyo ndio ikawa ni bahati. Siku hiyo kuna mtu kaachana na mwenzie. Siku hiyo nimeongea hapa nikamsema yule mdogo wangu Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtoto wa Kiislamu, baba yake na kijijini kwao mimi nishawahi kufanya mihadhara sana, ile Mtwara, Lindi, kule kote nishapita, sijui na hukahuka, sijui na nguruwe, sijui na kapanya, sijui wapi, kote ile mimi nishapita. Kwa hiyo mimi nishawahi kwenda kufanya muhadhara yule mtoto mdogo, nikawa natahadharisha kwamba huyu kijana tumwangalie atabadilika. Sasa akawa mama zee lile bana mpaka nataka kubadilisha. Mlisikia au mkusikia kwamba anataka kubadilisha sijui dini sijui nini? Mimi nikaomba sana anusuru ule kijana kwa sababu sikose duniani, na matokeo yake kamuacha yule bibi. Tuseme alhamdulillah. Tena tumuombe dua yule bibi asirudi tena, asije kwenda kumbadilisha yule kijana. Unajua watoto wa Kiislamu wanaimba muziki wote ni Waislamu. Hii kuimba muziki wamepotea, lakini wakati mwingine wakatia kabisa kauli iko waweza wakarejea. Kweli au sio kweli? Ni kuambia tu kufanya sio nini hapa. Watoto wote, Alikiba Muislamu, Harmonize Muislamu, nani sijui nani, Diamond Muislamu, mwingine nani Muislamu, mwingine sijui nani nani Zuchu, wote yani wote watoto wa Kiislamu hawa. Tunachotaka umri wao waumalize vizuri, wafanye mambo yao, lakini siku moja warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waache hayo wanayoyafanya. Lile lilikwenda kumfilisi tu, ile hela aliyepata yule mtoto, bora angepeleka kwenye msikitini au akawalisha yatima. Mnasemaje? Mimi ndio nilikuwa na wasiwasi jamani Harmonize, jamani akibadilisha dini tutaweka wapi sura yetu sisi? Lakini alhamdulillah wameachana. Mzee Yusufu hata mkiomba dua alishawahi kuja kwenye uwanja, aliwahi kuja akawa analia nimekwenda Maka. Hii wewe unalia nini?
Nimefanya mengi.
Yule pale karudi anaimba tena eti bora huyu Harmonize maraka ya kwanza huyu, na tumuombee dua sana, aende kwa baba yake kabisa na ndugu zake kule akawaombe radhi. Unajua kuna mianamike mingine mena haramu, unajua michezi kabisa inaweza kukufanya mpaka usahau hata ndugu zako, kweli au sio kweli? Akaona baba yako mbaya, mama mbaya, shemeji zake sijui akawaona wabaya, ukawakataa mpaka ndugu zako. Wallahi mimi nimefarijika sana, simtetei